Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga, Simba akiwa mwenyeji katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Karibu tukusogezee utabiri wa vikosi vya Simba na Yanga ambavyo vinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo hii ambao unapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 19, kama ambavyo watu walikuwa wakiisubiri siku hii kwa hamu kweli kweli, na mechi leo inafanyika leo hii majira ya saa 11 kamili kwa Mkapa, Simba wakiwa wenyeji, Young Africans wakiwa wageni katika mchezo huu wa leo. Kama ambavyo unatarajiwa kuona mchezo huu, kama ambavyo dabi zilizopita, michezo mitatu Young Africans wameibuka na ushindi dhidi ya mnyama ambao wamekutana katika mechi tatu za mwisho za hivi karibuni, ikiwa inajumuisha mechi za ligi kuu, lakini pia ngao ya jamii ambayo walicheza kabla ya kuanza kwa msimu huu, wakiufungua msimu huu, ambapo moja kwa moja tunaona ni kwamba Young Africans kama watashinda mchezo wa leo, basi utakuwa ni mchezo wao wa nne kushinda dhidi ya mnyama katika michezo minne iliyopita. Lakini Simba kama wataibuka na ushindi utakuwa ni mchezo wao wa kwanza wanaibuka na ushindi wa bao moja kwa ushindi wa kwanza tangia michezo mitatu iliyopita kuweza kukutana kwa timu hizo zote mbili. Kwa hiyo moja kwa moja tuanze na utabiri wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Golini Djigui Diarra kama kawaida anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, lakini Yao Kouassi Attohoula, bwana Yao Kouassi Attohoula yupo na amerejea katika kikosi cha Young Africans mara baada ya kupata majeraha katika michezo kadhaa iliyopita, na sasa yuko fiti na amefanya mazoezi katika kujiandaa na mchezo huu dhidi ya Simba. Lakini kwa upande wa beki wa kushoto Chadrack Boka Isaka Medei Medei pia naye yupo tayari kwa ajili ya mchezo huu wa kimataifa mkubwa kabisa dhidi ya Simba. Chadrack Boka aliweza kupata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba, lakini alikaa vizuri na akarejea kulikava majeraha madogo ambayo aliweza kuyapata. Lakini pia Chadrack Boka yeye anabebwa na ile kuto kucheza michuano ya kimataifa sambamba na mtu kama Yao Kouassi Attohoula. Hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao hawajacheza michezo ya kimataifa, kwa hiyo wana energy kubwa kabisa ya mchezo, tofauti na wachezaji wengine kama wachezaji kama kina Bacca, Jobu, Mwamnyeto ambao wao wametumika katika michezo ya kimataifa, uchovu mkubwa. Lakini bila kumsahau mchezaji kama Djigui Diarra pia naye ametumika katika michezo ya kimataifa, hivyo kidogo wao wana uchovu uchovu. Kwa hiyo Boka, Yao Kouassi Attohoula wao wako fiti kalikiti, hawajatumika katika michezo ya kimataifa, walikuwa katika wakifanya mazoezi tu ya kujiandaa na mchezo dhidi ya mnyama. Lakini kwa upande wa mabeki wa kati Ibrahim Hamadi Bacca licha ya kupata majeraha machache katika mchezo dhidi ya Kongo, lakini Bacca amerejea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na leo hii anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Simba. Bacca yuko vizuri na amefanya mazoezi licha ya kuweza kupata majeraha kidogo ya kifundo cha mguu, na watu wengi mara baada ya kumsikia kocha mkuu Miguel Gamondi akisema ana baadhi ya wachezaji majeraha wakiwa majeruhi, basi wengi wao waliweza kumkumbuka mtu kama Ibrahim Hamadi Bacca ambaye yeye aliweza kupata majeraha, wakawa na hofu ya kutokucheza mchezo wa leo. Lakini pia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe hapo jana aliweza kuweka wazi kwamba Ibrahim Bacca ni mzima wa afya na atapatikana katika mchezo wa leo dhidi ya watani zao klabu ya Simba, ambapo Ibrahim Hamadi Bacca anatarajiwa kudabo center back na mwenzake Dickson Job. Kwa upande wa viungo wa chini kwa maana namba 6, namba 8 Khalid Aucho the Tenki pamoja na Mudathir Yahya Abasi wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huu wa leo. Namba 6 akitarajiwa kuwa Khalid Aucho, lakini pia namba 8 akitarajiwa kuwa Mudathir Yahya Abasi. Kwa upande wa namba 7 na namba 11 kwa maana mawinga wa Young Africans, kwa upande wa winga wa kulia anatarajiwa kucheza Maxi Mpia Nzengeli akitokea upande wa kulia akiwa anamsaidia Yao Kouassi Attohoula katika kushambulia pamoja na kukaba. Kwa hiyo winga Maxi Mpia Nzengeli winga moja, lakini winga ya kushoto kwa maana namba 11 leo hii anatarajia kuanza mchezaji Clement Mzize kama winga wa pembeni. Clement Mzize anatarajiwa kuanza kama winga wa pembeni, lakini pia namba 10 anatarajiwa kucheza Stephane Aziz Ki. Kocha Miguel Gamondi ameonekana kumtumia Clement Mzize pembeni ili kuweza kuipa balance Young Africans hasa katika kukaba na kushambulia, lakini pia nguvu kuweza kusumbua mabeki wa Simba, ambapo Clement Mzize ni mchezaji mwenye speed lakini akiwa na nguvu, akiwa naamini kwamba katika upande huo wa kushoto unahitaji energy kubwa, kwa kuwa pia kuna wachezaji wengi wa Simba wenye energy ambao wanacheza katika upande wa pembeni. Lakini kwa upande wa namba 9 anatarajiwa kuanza Prince Mpumelelo Dube. Hivyo namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube, namba 10 ni Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nikutajie kikosi moja kwa moja, kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo: Djigui Diarra 1, namba 2 Yao Kouassi Attohoula, 3 Chadrack Boka, 4 Dickson Job, 5 Ibrahim Hamad Bacca, 6 Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya, 9 Prince Mpumelelo Dube, 10 Stephane Aziz Ki na namba 11 ni Clement Mzize. Wachezaji wengine ni wachezaji wa akiba kama Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Gerard Jonas Mkude, Salum Abubakar Sure Boy, Bakari Nondo Mwamnyeto, Abu Twalibu Msheli na wachezaji wengine wengi ambao wanatarajiwa kuwepo katika eneo la bench kama Kennedy Musonda pamoja na Duke Abuya. Kwa upande wa kikosi cha Young Africans, hao ndio wachezaji ambao nimeweza kutarajia wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Kwa upande wa kikosi cha Simba mnyama ambaye ni mwenyeji, wachezaji ambao wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo wa kikosi cha Simba ni Kamara Pimpin Kamara, kipa huyu ambaye ametoka kuisaidia taifa lake kuweza kukipiga dhidi ya michezo kadhaa dhidi ya Ethiopia na kuibuka na ushindi. Lakini pia kwa wachezaji wengine kama namba 2 ni Kapombe, namba 3 ni Zimbwe, lakini namba 4 na namba 5 anatarajiwa kucheza Che Fondoh Malone pamoja na Karaboue Chamou. Karaboue Chamou anachukua nafasi ya Abdulrazaki Hamza ambaye yeye amepata majeraha kidogo ambayo yanamfanya leo hii kuweza kukosa mchezo dhidi ya watani kwa maana ya Young Africans. Kwa hiyo Abdulrazaki Hamza nafasi yake itachukuliwa na Karaboue Chamou, mmoja kati ya mabeki hodari na wazuri kabisa, warefu wenye nguvu za kupambana. Lakini kwa upande wa namba 6 na namba 8, namba 6 anatarajiwa kucheza Mzamiru Yassin, huku namba 8 akitarajiwa kucheza mchezaji Debora Fernandes Mavambo. Kwa maana namba 6 anamkabia ni Mzamiru Yassin, namba 8 anayeshambulia ni Debora Fernandes Mavambo. Kwa upande wa mawinga wa kushoto na kulia, winga wa kushoto anatarajiwa kuanza Joshua Buda Mutale, huyu anatarajiwa kuanza kama winga wa kushoto wa klabu ya Simba, lakini winga wa kulia anatarajiwa kuanza kama Kibu Dennis Mkandaji. Huyu bwana Kibu Dennis anawafunga sana Dar es Salaam Young Africans, hivyo wanatakiwa kumchunga zaidi Kibu Dennis kwa kuwa amekuwa akiwaadhibu mara kwa mara ambapo wamekuwa wakikutana. Kwa hiyo winga wa kushoto Mutale, winga wa kulia Kibu Dennis. Na kwa upande wa namba 10 anatarajiwa kucheza Jean Charles Ahoua kama namba 10 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kufanya vizuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na asisti zake 4 na uchangiaji wa mabao mawili. Jean Charles Ahoua anatarajiwa kuanza kama namba 10 leo hii, anatakiwa kuonyesha MVP wake mbele ya Stephane Aziz Ki ambaye ni MVP pia wa msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa upande wa namba 9 Leonel Christian Ateba anatarajiwa kuanza kama namba 9 wa kikosi cha Simba, na Christian Leonel Ateba amesema anatarajia kuwafunga kikosi cha Yanga, anataka kuwafunga, hajalishi Young Africans kuna mabeki gani, haijalishi Young Africa Sergio Ramos anacheza pale, yeye atafunga. Yani yeye hajali kuna beki gani pale ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yeye anachokijua ni kwenda kuwafunga Young Africans. Leonel Ateba ataweza kuwafunga Young Africans mbele ya mabeki Dickson Job na Ibrahim Bacca. Tusubiri kuona majira ya saa 11 kamili ambapo dabi ya Kariakoo inatarajiwa kuanza, bila kumsahau mwamuzi wa kati anatarajiwa kuwa Ramadhani Kayoko. Lakini pia kwa pembeni wakina Mkono pamoja na Komba wanatarajiwa kuweza kuchezesha dabi ya leo kati ya Simba na Yanga. Je, nani atakuwa mshindi? Dondosha komenti yako hapo, lakini pia wewe unaweza kuwa kutabiri vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kati ya Yanga na Simba, lakini unaweza kuandika.